Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la mwanaume mmoja mashuhuri mwenye kuweza anayeitwa Yesu. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Na ninachoweza kusema Mungu yuko mahali hapa. Na hutatoka kama ulivyoingia. Kiukweli kabla sijaanza sana nimkushukuru mama mchungaji, Mama Bishop Mwakibolwa na kamati yote kwa mwaliko huu mkubwa. Nataka niwaambie kwamba Mungu anajua kuliko tunavyojua. Mimi sikuwa hasa mnenaji wa leo. Aliyekuwa ametafutwa akawa ana udhuru. Lakini kwa sababu ananifahamu kwa sehemu Bwana amenitambulisha kwake, akawapa hawa watu jina kwamba mtafuteni huyu mtu. Kwa hiyo mimi nikaja kwa njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini kwamba Bwana atakubariki. Nilichomshangaa Mungu sana, mimi na dada Jema tumefahamiana hapa. Lakini nilishawahi kucomment kwenye peji yake miaka miwili labda imepita. Lakini tunataka kuwa na historia za kufanana. Mimi nilikuwa mwajiliwa afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Hai. Nikafanya kazi miaka 9. Nikaacha kuifukuzia ndoto yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka tu kuongea kwa introduction wakati nataka niingie kwenye somo, kwa kifupi sitakuweka. Ndani ya mwanamke kuna nguvu kubwa sana. Ni wewe kutambua Mungu ameweka sawa kwa wanaume na wanawake. Katika Mwanzo anasema Mungu akawabarikia, akasema nendeni mkazae mkaongezeke. Lakini nguvu ya uzazi hasa iko kwa mwanamke. Kwa hiyo ni mwanamke kujifahamu tu. Marehemu mama yangu alikuwa anasema Mungu, yani anayefanikiwa kumkaangia Mungu mayai. Mimi nikalibeba hilo. Nilikuwa ni mtu wa kawaida sana. Na nimetoka kwenye familia isiyokuwa na jina sana, japo watu wanamfahamu baba yangu. Alikuwa ni mtafsiri kipindi kile cha mikutano ya Jangwani, Old Dar es Salaam Crusade, The Big November, Mchungaji Mayala. Sasa hivi amekaa na Bwana pamoja na mke wake. Na mimi walipoondoka sikung'ang'ana na magari na nyumba, niling'ang'ana na Biblia ya baba na kitabu cha mwongozo wa wanawake mama alipofariki. Kwa hiyo Bwana kwa neema yake amekuwa akitembea nami hivyo. Jema amesema ameanza na 50,000 mtaji. Mimi sikuanza na 50. Mimi nilipoona ndoto inasukuma sana. Unajua mtu mwenye ndoto hawezi kulala eh? Ukiona mwanamke analala mpaka abanwe haja ndogo ndo amke, huyo hana ndoto. Na jioni ya leo Bwana akamshe ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi wakati na resign kazi, kwanza wazazi hawakutaka kunielewa kwa sababu ndio nilikuwa wa kwanza kupata ajira kwenye familia. Kwa hiyo ni tumaini la wote nyumbani. Si nimeajiriwa na serikali sasa. Na kwa neema ya Bwana mimi niliolewa na kina Nshomile, watu wanaotoka Kagera. Wakati mume wangu ananioa alikuwa na diploma, clinical officer. Mimi na uofisa wangu nikawa natangaza, jamani ofisini, mwenye nguo za kufua nyumbani, mwenye kufanya usafi, mwenye kupikiwa, nipo. Kwa sababu ada ilikuwa ni milioni 6 na ni kitendawili. Yaani ukijumlisha mshahara wa mume wangu na wa kwangu, asingeweza kusoma degree. Wanawake mlioolewa, ongezeni thamani katika maisha ya waume zenu. Leo hii kwa neema ya Bwana tuna mahospitali, tuna miradi mingine kwa sababu yuko mama aliyesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipo resign kazi, naingia Dar es Salaam sasa nikitokea Moshi. Narudi hapa sawa, nilitoka nikiwa na maisha fulani, nimeolewa, nakuja kurudi. Nakumbuka siku barua yangu ilipokubaliwa, ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 21, 2013. Nilienda airport nikapanda tu ndege, alafu kwenye begi nikawa na zero. Yaani sikuwa nataka discussion kwa sababu ndoto inawaka. Kwa hiyo nimeingia Dar es Salaam, wapendwa, sina hela ya kwamba naanzia nini, lakini kwa sababu ya ndoto. Na Mungu ni mwaminifu, huwa anatembea na ndoto ya mtu. Nikaanza kuuza chai. Nyinyi mnasema mtaji wa 50,000, mimi nilianza na 5,000 tu.
Si ni sukari na majani na iliki na tangawizi. Kwa hiyo nikawa nauza kwenye mkesha, na ni binti mzuri pia jamani, si ni mzuri hata kama nimezeeka. Sasa hivi nina miaka 42, si ni mzuri bado? Nikawa natembeza chai. Natembeza chai, nacheza vikoba. Jina la shilingi 2000. Nikatoka nikakopa. Nilivyokopa nikaanza kwenda China. Visa zangu mimi ni za multiple entry sehemu yoyote. Lakini nimetoka chini. Kanuni ya Mungu anamuuliza mtu una nini? Alimuuliza Musa una nini? Akamwambia nina fimbo. Fimbo si ni kitu dhaifu? Mungu huwa anataka uwe na kitu, aanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kukutia moyo mwanamke uliyekaa jioni ya leo. Tena nyinyi watu mna bahati. Kanuni ya kimungu, roho ya kiongozi inatakiwa iwe maradufu kwa anayewaongoza. Mama yenu ni mfano. Usiwe mtu unayeshoia. Mimi nimekaa Uchagani miaka 9 nikifanya kazi, wanasema kushoia. Usishoie. Bwana Yesu asifiwe. Ninadhani kuna mtu Bwana atambadilisha. Tupo tulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Jioni ya leo niliambiwa kwamba niongelee habari ya kumngoja Bwana. Na ninadhani kwa watu wengi wangesema niseme labda wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Ni kweli. Wengine wangesema heri kungoja malangoni pake kama anavyosema katika Zaburi, si ndio eh? Lakini Mungu jana alinifikirisha kitu ambacho hata mimi sikuwahi kufikiri. Alinipa visa viwili, lakini karakta ambao Mungu alinipa niwatumie ni Sara na Hajiri. Na somo au msingi unataka katika Mwanzo 16, sitasoma. Unaweza ukasoma wewe mwenyewe sura kuanzia ile ya kwanza mpaka ya mwisho 16. Mara nyingi watu wamemtazama Hajiri in a negative way, si ndio? Lakini ninachotaka niwaambie, Mungu kuna vitu anavitumia katika Agano la Kale liwe fundisho katika maisha yetu katika Agano Jipya. Ukiangalia Sara, si ndio aliyomruhusu Hajiri alale na mume wake? Hajiri katika Biblia ukianza kusikia ile historia yake, alikuwa ni mwanamke kama mimi na wewe, si ndio? Lakini alikuwa ni maskini. Alikuwa ni mwanamke wa kawaida. Alikuwa mtumwa. Mtumwa si ana bwana, na bwana wake alikuwa ni Sara, kwa sababu Sara ndio aliyomleta nyumbani. Jamani, tunasikilizana kwa sehemu. Lakini pamoja na Hajiri kuwa mtumwa, alikuwa na kitu ambacho Sara hana. Inawezekana yuko binti hapa anasema mimi ni kweli ni binti, umri umeenda. Inawezekana una kitu ambacho mama kwenye ndoa hana. Jioni ya leo najua kuna mabinti, najua kuna wamama, najua kuna wajane ambao umri umeenda, kuna wamama wazee zaidi. Lakini katika sura hii wote Mungu anawagusa. Nilipokuwa naangalia kweli Hajiri ni mtumwa, Sara akawa bwana. Na Sara alipoletwa huyu Hajiri, Hajiri kama mtumwa aliyenunuliwa alimilikiwa kama mali ndani ya nyumba ya Abraham. Yaani kama Abrahamu anamiliki ng'ombe, na Sara naye na Hajiri naye alimilikiwa hivyo hivyo. Na hakuwa na kauli. Lakini ukisoma Hajiri alikuwa mnyenyekevu. Chanzo cha ugomvi wake na Sara ambacho pia Mungu anataka atutazamishe jioni ya leo. Waligombana baada ya Hajiri kupata mimba, si ndio? Sara si alimruhusu? Ina maana kwa kawaida Hajiri na utumwa hakuwa na hadhi ya kulala na Abraham. Sara akamruhusu. Ni wangapi ambao wanaturuhusu katika maisha yetu twende mbele alafu tunawaona duni? Kwa sababu kisa cha ugomvi wao ni kwamba Mungu alipomjalia Hajiri kupata mimba, Biblia inasema Hajiri akamuona Sara kuwa duni. Kuna wakati mwingine hatuendi mbele kwa sababu wale wanaotusogeza tunawadharau na kuwaona duni. Mungu abadilishe mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mama Mwakibola anakusogeza karibu na birika lililotibuliwa. Kesho Bwana anakuinua, unamuona duni. Utapata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye hichi kisa kuna mambo ya kujifunza. Lakini ukija kuangalia kwa undani, ambacho nataka Mungu atutazamishe jioni ya leo katika kumngoja yeye.
Ni kwamba Sara anamwangalia Ajili kama nani? Anamwangalia kama mtu mwenye majibu yake, kwamba katika Ajili nipate mtoto. Lakini ni kweli kwamba Ajili alikuwa ni jawabu la Mungu? Mungu mbona aliongea na Ibrahim kwamba nitawapa uzao, si ndio? Sara anasahau kwamba Mungu alisema utapata mtoto. Jamani, kuna vitu tunasahau. Kuna vitu tunasahau katika kumngoja Bwana. No matter atachukua muda gani, ila atatokeza tu. Shida yetu tunatafuta majibu mepesi kwa maswali ya muda mrefu na ambayo ni magumu, temporary answers. Yaani mtu anamngoja Bwana. Inawezekana uko binti unamngoja labda huu ni mwaka wa 30, atakupa tu. Usitafute mume wa mtu, usitafute jibu ambalo sio sahihi, atatokea tu, mngoje. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu sasa anaamua kukimbia na majibu mepesi. Majibu mepesi yanaleta shida. Jema leo ameongea hapa, lakini ukimwangalia wewe unamtamani Jema kwa jinsi ulivyomuona, si ndio? Mimi nikikunjaga kishoka kwenye gari ambayo nimekuja nayo leo, ambayo hata nikipita barabarani sisimamishi na traffic, mtu anaangalia lile gari, aangalie background yangu, nilipita wapi, nililala na njaa, niliamua kuichuchumilia ndoto yangu. Anaangalia matokeo, na ukiyavamia yale matokeo hautafika mbali. Mngoje Bwana, atakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona kwa Sara, Sara anamwangalia Ajili kama nani? Yaani Sara anapompima Ajili anamwangalia kama nani? Mara ya kwanza alimwangalia kama jibu, lakini anamwangalia kama tumaini. Jioni ya leo ninachotaka nikwambie, Bwana akuhamishe kukutazamisha kwa watu. Mtazame Yesu. Kwa sababu iliwatokea puani. Sara anamwangalia, anamchagua, alimtazama kama chaguo Ajili, akasema Ajili atanifaa. Abrahamu alikuwa tajiri, si ndio? Ina maana walikuwa ndani watumwa wengi. Alafu Sara anachagua katika wale watumwa zake, anaona kwamba huyu Ajili ndio chaguo langu, anafaa. Wakati mwingine machaguo yetu sio machaguo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Sara alimwangalia Ajili. Katika Mwanzo 16 mstari wa 8 ndicho ambacho Mungu alitaka niseme na nyinyi leo. Utaenda kusoma kwa muda wako. Ninachotaka niseme, mwanamke ni jawabu la maono ya Mungu duniani. Na Mungu yuko concern na maisha ya mwanamke. Inawezekana wakati mwingine unakaa unasema mimi Mungu ameniacha. Hajakuacha. Hata Ajili alipopata mimba, Biblia inasema kwamba baada ya Ajili kumfanya Sara kuwa duni, ilinyanyuka vita. Ajili akakimbia, Ajili akaenda jangwani, lakini huko nako Bwana alimtokea. Na Biblia tunavyosoma Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea. Sehemu ukisoma malaika wa Bwana akamtokea katika Agano la Kale ni kwamba Mungu katika nafsi ya pili ambayo ni Yesu Kristo. Ina maana Ajili amekimbia, lakini Mungu aliyafuatilia maisha ya Ajili. Bwana Yesu asifiwe. Hata jioni ya leo Mungu anakufuatilia. Hajakuacha, anakufuatilia. Wewe kaa hapo ulipo tu, mngoje Bwana. Na njia ni nyepesi tu. Tunapomngoja huyu Bwana, hatumngoji tukiwa tumekaa kiasala asala. Taa zetu zinakuwa na mafuta. Taa kuwa na mafuta. Watu wa Mito ya Baraka ndo kama hivi unavyoambiwa, wewe njoo kwenye chama cha wamama, unahakikisha taa yako ina mafuta. Mabinti yuko pamoja na wewe kwenye hiyo ndoa. Mimi kwa taaluma ni social worker. Nilimwambia siku moja baba yangu kwamba ningeanza kufanya hii kazi nikiwa sijaolewa, nisingeolewa. Mnajua kwa nini? Unalala usiku unaota kesi za watu. Mara mwingine kang'atwa sikio, mara mwingine kamkopesha mume yale mambo, Mara yani heka heka ziko pia nyingi. Kinachofanya ndoa zipone ni kwa sababu Mungu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa namuuliza Mungu, Mungu kwa nini umenipa kisa cha Ajili? Mungu akaniambia wapo watu wanaokimbia. Yaani mtu yuko kwenye ndoa, ni kweli anaonekana amependeza, hata tukisimamisha mama hapa, wapo ambao wamependeza, lakini mwanamke kwa asilimia kubwa anapata majeraha ya mahusiano. Binti ambaye hajaokoka anapata, ameokoka anapata majeraha, amechumbiwa, alafu mume anamwacha, anaanza kujeruhika. Nataka nikwambie, kama amekuacha hakuwa wa kwako. Mngoje Bwana. Na wewe mama, Mungu anajua. Alipomwambia Ajili, Mungu alipomtokea anamwambia Ajili, rudi, unakwenda wapi na umetoka wapi? Mungu anajua tulikotoka. No matter tulikotoka ni pazuri au ni pabaya, Mungu anayetufuatilia anapajua. Anamwambia rudi. Na jioni ya leo, hata kama yuko mtu anayeplani vinginevyo, Bwana anakwambia rudi. Yeye yupo, atatokeza tu, rudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anayafuatilia maisha ya mwanamke. Lakini katika hiyo kwamba tunamngoja Bwana, kinachoonekana ni kwamba katika maisha yetu wakati mwingine hatuna utulivu. Kumngoja Bwana kunahitaji kutulia. Yaani unapomngoja Bwana usiwe na majibu yako, tulia tu, mtazamie yeye. Jamani, nataka niseme, kwani Mungu alivyomwahidi Ibrahim alifanya on the spot? Hakufanya. Alimtaka Ibrahim aendelee kutembea naye katika safari ya imani. Alichokisema atakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mwanamke, endelea kukaa katika nafasi yako. Endelea kumtumaini Mungu. Yeye anajishughulisha sana na maisha yako. Na ndio maana anakufuatilia, na ndio maana anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha mwisho ninachotaka niongee, mimi huwa napenda ku keep time ili wamama msichelewe. Kwa sababu mkichelewa kesi zitamrudia tena mchungaji, na mimi sitaki. Na ninyi ni mito ya baraka, hebu ishini kuwa baraka, si ndio? Unajua nimekaa hapa nikatafakari kitu. You are so luck. Na inawezekana mjui. Biblia inasema utakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto na hautapukutisha majani wakati wa hali. Kwa hiyo nyinyi mko kwenye mto siku zote, tena ni mito. Kwa nini upukutishe? Yaani nyinyi mnakaa kwenye neno la kinabii, kwa nini upukutishe? Sitaki kuongea mambo ya watu wengine. Kila mtu ana ufunuo wake, si ndio? Wengine wana ufufuo na uzima, ina maana kuna wengine wamekufa humo wanatakiwa kafufuliwe. Lakini nyinyi mko kwenye mito. Ina maana hakuna kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwisho unaweza ukaniambia, ninapomngoja Mungu nifanye nini? Endelea kumwamini. Endelea kumwamini. Na mfano mzuri wa mtu aliyemwamini Mungu tunauona kwa mwanamke mwenzetu, mke wa Jairo. Ukisoma katika Marko sura ya 5 mstari wa 40 mpaka 43, alikuwa na kijana mgonjwa. Yesu akapata taarifa, si ndio? Ina maana kwa mtu mwingine singetegemea Yesu aje hapo hapo. Yesu akachelewa mpaka mtoto anakufa. Lakini yule mama aliendelea kufanyaje? Kuweka imani kwa Yesu. Endelea kumwamini Mungu. Unapomngoja usiondoe imani, usiondoe kumwamini. Yeye anasema ni mwaminifu. Na katika Ufunuo anasema katika paja lake amegongwa muhuri ya kwamba yeye ni mwaminifu. Na sehemu nyingine anasema hata sisi tusipomwamini. Yaani hata wewe mama, hata wewe dada, ukiondoa kumwamini, yeye anabaki kuwa mwaminifu. Na anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Atalitimiza lini? Lakini yeye analiangalia. Atalitimiza tu kwa sababu ni mwaminifu. Lakini jambo la pili, nina mambo matatu tu ambapo unamngoja Mungu ufanye nini. Jambo la pili, plan for your miracle. Hakuna muujiza unaokuja kwa emergency, unaandaliwa.
Utaniambia mhubiri au mtu wa mada, nitaplani vipi kwa muujiza wangu? Mfano tunao wa yule mama mtokwa damu kwa miaka 16. Si ndio? Biblia inasema akaadhimia moyoni mwake kwamba mimi hata kama makutano yapo, lakini nitajipenyeza tu nishike pindo la vazi la Yesu. Hakuna muujiza unaokuja kirahisi. Kila muujiza una gharama ya kulipa. Utakuta mtu anasema mimi kama binti nataka mume, Mungu anipe mume mzuri, Mungu anipe. Kuna kujidhabihu mpaka Mungu atikise mbingu akupe huyo. Yaani wewe ukiwa ni binti ambaye kila kitu lazima tu shake well before use. Mimi nafanya biashara ya medical sana. Kila kitu nitikisa kabla ya kutumia. Utachelewa sana. Mungu anataka watu wanao go extra miles. Kwenye kila kitu wanaenda mbele zaidi ya wengine. Yule mama angekaa, si alikuwa najisi? Si alikuwa ametengwa? Angekubali na kutengwa? Angekubali na kuitwa najisi? Asingepona na ile damu isingekauka. Na unaweza ukasema kwa nini alikimbilia kushika pindo? Asishike hapa. Si makuhani wakati mwingine wanavaa zile kamba za hapa eh? Si mnajua eh? Au kwa nini asishike kola? Kipindi kile cha Agano Jipya au Agano la Kale, zile pindo za makuhani walikuwa wanaweka komamanga. Kwa hiyo kwenye zile komamanga mtu akishika si lazima itapiga kelele. Si ndio? Zile komamanga zina tabia ya kupiga kelele. Kwa hiyo yule mama akaona mimi sitashika kola, nitashika lile pindo tu. Unamshika Bwana wapi? Na ndio maana Yesu akasema naona nguvu zimenitoka, kuna mtu ameshika. Angalia sehemu ya kumshika Bwana. Mama, unataka kubarikiwa? Niwape siri. Nilikuwa na semina ya wiki nzima kanisa fulani. Nikawaambia watu, mtu anataka baraka zake zilingane na za kwangu. Haiwezekani. Kwa sababu na mimi nina formula zangu. Na mimi niwaambieni kitu. Biblia inasema ukimtazama Mwakibolwa kama mpakwa mafuta wa Bwana, jambo la kwanza utathibitika, lakini utabarikiwa. Kwa hiyo mimi hata baba yangu alipokuwa mchungaji, sipeleki kilo ya nyama kama napeleka kwa mzazi, napeleka kama napeleka kwa mtumishi wa Mungu. Na nikawaambia watu, hata mama Mwakibolwa yupo hapa leo anaweza akatuambia. Yeye na mume wake wanapoomba, niwape siri. Mnafikiri wanaombaga watoto na wataja kwa majina, Mungu namweka jema mikononi mwako, namweka sijui na mama nani. Mungu hayuko hivyo. Yaani kuna muda tunaombeaga kwa mafungu. Yaani wachungaji wanaombaga kwa mafungu. Mimi si nimekuwa nimeona wanaanza kuomba usiku sasa. Mungu bariki washirika wote wa Mito ya Baraka. Alafu wanaweka stop. Si ndio eh? Wanaanza kutajwa wale walioshika pindo, walioenda miles nyingi. Na wapa siri washirika wa Mito ya Baraka, mnafanya vizuri ni kweli, mmependeza ni kweli, lakini nikiuliza nani anajua hata soda ambayo mchungaji wake anaipenda au juisi ya aina gani? Wengine hampo. Mnajua baraka za nyumba zinaletwa na mama? Jamani, alo, tunasikilizana. Nimechanganya mada nyingi, lakini ndizo Mungu alizoniambia niwaambie. Unataka kufanikiwa, sio nyinyi mnatumia kimbelembele. Alafu siku hizi kuna washirika tunaitaga sio washirika, ni washirikina, kwa sababu wana maneno magumu. Anasema yule bwana ni chawa mama mchungaji. Angalia anayefuata kubeba begi ya mama mchungaji, baraka zake ni za kichungaji. Lakini wewe unayekaa huko kanisani unakuwa kama jiwe, maji yanapita. Mnajua jiwe, tabia jiwe? Maji yanapita, mafuriko yanapita, maji ya kawaida, lakini ile jiwe ukilitoa ukilipasua ni kavu ndani. Wamama, fanyikeni baraka. Mnataka kubarikiwa, si unataka kubarikiwa? Unaanza Mungu, ukishuka unakuja mtumishi wake, ukimaliza unakuja wazazi, ndipo baraka zilipo. Kwingine utazunguka kama wana wa Israeli. Hivi Ana alipotafuta mtoto, walikuja wazazi wakamwambia Ana, utapata mtoto? Tuambiane ukweli. Alafu na yule mtumishi si alikuwa mkorofi kidogo siku ile Eli, eh? Anamwambia mwanamke, mbona kama umelewa?
Angekuwa ni mama wa siku hizi, si angesema wa mchungaji tena ukome ukutifiki. Si angemwambia ukome kabisa, mchungaji unanisingizia mambo makubwa kama yaani wewe mchungaji ni mpagani. Wanawake wa siku hizi tuna maneno sana. Punguza maneno yako. Plan for your miracle. Wakati unapanga muujiza wako, usiwe mtu wa maneno maneno. Mimina moyo wako kwa Bwana. Sijui ninasema na mtu hapa na Mungu anasema naye. Ukiuliza, mimi nimekuwa mpaka wazazi wangu wanaondoka. Wamama wanakuja kufua. Ni kweli kuna mashine hapo, najua kuna mashine ya kufua, lakini anakuja, mama hata tufute viatu tu vya baba. Unapofuta mchungaji akija akiangalia nani amefuta. Wamama walikuja, au wamama wabarikiwe. Mnanenewa mema. Hata kama mnasali jangwani, hapa sio mwendo. Distance is not a barrier. Si ndio? Kwa nini mnasema kwamba mwendo hapa? Ushindwe katika jina la Yesu. Akutoe ukiwa umeplani muujiza wako, na kila muujiza una kanuni. Hakuna shortcut. Yaani ukiniuliza mimi au ukimuuliza Jema, kuna wakati tunakuwa hatulali. Tunapofukuzia ndoto hatulali. Kuna kanuni. Biblia inasema anayetaka kushinda na kupata medali anajizuia katika mengi. Mbona wewe yote unaenda nayo? Mbona yote unaenda nayo? Jema amenifurahisha kitu kimoja. Mimi wengine wananidefine kwamba nalinga, sijui, kwa sababu wakati mwingine sina muda. Muda naupata wapi? Asubuhi nilikuwa Bagamoyo, nimetoka saa 8 kwenye interview ya mtoto, nakimbia Kinyerezi, nimeacha nguo huko Kinyerezi, natakiwa nije. Nikamwambia dereva badilisha gari, naenda na gari ambayo sitasimamisha njiani. Yaani lazima niwahi. Umenielewa? Napata muda wa kupiga soga saa ngapi? Nikirudi naanza kusikia ripoti. Mimi pia kwa neema ya Bwana nina kazuu kidogo kwa wanyamapori. Kwa hiyo naanza kusikia ripoti, naanza kusikia hiki, napanga hiki. Muda wa kuongea uko wapi? Na kesho asubuhi ni katibu wa mama kanisani, lazima niwahi ibada zote mbili niabudu. Lazima tuwe bize kwa Bwana, lakini lazima tufanye kazi. Unataka Bwana akutokee, usikae kiasalasala. Na jambo la tatu ambalo ni la mwisho, unaposema niko na mngoja Bwana, nipo na mngoja Bwana, nini nifanye? Endelea kumfuata. Jamani, si tunasoma wale watu waliolishwa mikate na zile samaki. Biblia inatupa hesabu ya wanaume tu, si ndio? Mara nyingi inasema walikuwepo wanaume 5,000 au wanaume 4,000, si ndio? Lakini ninachotaka niwaambie, kama idadi ni hii ya kwamba wanaume ni wachache kuliko wanawake, ina maana wanawake walikuwepo wengi zaidi. Lakini Biblia inasema wakaendelea kumsonga Yesu, wakaendelea kumwandama, wakaendelea kumfuata. Wakati unamngoja, hata kama majibu hayajaja, endelea kumfuata Yesu. Endelea kumfuata Yesu. Usichoke njiani. Endelea kumfuata Yesu. Mabinti wazuri, endeleeni kumfuata Yesu. Na mimi nitakuja siku moja, mama mchungaji watakapoolewa na hao wengine ninaowaona walipita hapa mbele wakacheza, niitwe jamani, niitwe na mimi nicheze pamoja nao. Endelea kumfuata Yesu. Usikubali kufa njiani. Mama wa kwenye ndoa, unasema mimi mambo ni mengi. Ni kweli, mambo ni mengi, mambo yamebadilika, si ndio? Mambo yamebadilika. Mama mchungaji Mwakibolo na mume wake, inawezekana sasa hizi wana miaka labda 40 naye ya ndoa, si ndio? Inawezekana au 40 au wameshavuka au wako 39, 38 hapo. Lakini ninachotaka kukwambia, ukikaa na chini na mama ukamwambia, mama, baba alikuwa kila kitu kiko sawa, hata kama ni mchungaji, lakini ni mwanadamu. Ila huyu mama anaendelea kunyenyekea, alafu anaendelea na mume wake, wanamfuata Yesu. Leo mnakuja mnasema wow, kila kitu kiko sawa. Kuna mwanamke aliyetulia. Kwa nini unatafuta second option? Mungu anasema anachukia kuachana. Kuna watu ambao sasa hivi wanawaza kuachana. Na inawezekana huko hapo unasema mateso niliyopata, mimi bora nitoke, mimi bora. Unapotoka unatuachia watoto machokola, na Mungu anachukia kuachana. Kaa mwambie Bwana, uliyenipa ndoa hii, tengeneza.
Wakati naandaa huu ujumbe, mwisho kabisa nimeshamaliza, sina ninachoendelea.